Mfanyabiashara Hamisi Saidi anayekabiliwa na kesi ya mauaji ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu apatiwe fedha zake zaidi ya shilingi milioni 5 zilizopo katika laini zake mbili za simu ya mkononi. Kutoka Kisutu, Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Amedai kuwa laini hizo zipo katika simu zilizopo kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, hivyo anaomba fedha hizo zitolewe ili zitumike katika matumizi madogo madogo ya nyumbani kwake pamoja na kumlipia ada mwanaye. Saidi anayekabiliwa na kesi ya kumuua mke wake Naomi Marijani ametoa ombi hilo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama hiyo Salum Ali. Mshtakiwa huyo wakati akitoka mahabusu kuelekea mahakamani alikuwa amefungwa pingu miguuni huku juu akiwa amejifunika na kitambaa chekundu usoni ili asionekane sura. Alivyotoka katika chumba cha mahakama alifungwa tena pingu za miguuni na askari magereza huku yeye pia akijifunika tena na kitambaa usoni. Mshtakiwa huyo hivi karibuni alitoa vitisho kwa waandishi wa habari waache kuripoti habari zake. Mfanyabiashara huyo ametoa ombi hilo baada ya wakili wa serikali Wankyo Simon kueleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika. Wakili Simon baada ya kueleza hayo, mshtakiwa alinyoosha mkono na kumweleza hakimu kwamba ana mambo mawili muhimu ikiwemo nakala yake ya hati ya mashtaka na laini zake za simu zilizopo katika kituo kikuu cha polisi. Baada ya kupewa nafasi ya kuongea, mshtakiwa huyo aliomba apatiwe laini zake mbili aina ya Airtel na Tigo ambazo zina fedha zaidi ya shilingi milioni 5 ili ziweze kusaidia katika matumizi ya familia yake, ndugu zake pamoja na ada ya mwanaye. Akijibu ombi hilo, wakili Simon alidai kuwa hawezi kumpa laini hizo kwa sababu simu hizo ni sehemu ya ushahidi katika kesi hiyo. Wakili Simon alidai kuwa kama anahitaji fedha hizo aandike barua ya malalamiko na kuipeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka na nakala ipeleke kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini. Baada ya kueleza hayo, hakimu Ali aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 10 mwaka huu itakapotajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande.